Nini unaleta masharti ya bikra? Nataka hapa kwa bikra, kwa nini wewe hiyo unasisitiza bikra?
Nasisitiza mke wa pili awe bikra, na sababu kubwa ni kwamba unapompata mwanamke ambaye tayari ashapitia kwa wanaume wengi, wale wanaume wote ambao wamepita nao wana nguvu na Mungu hajatujalia uwezo sawa, si katika nguvu za kumuhimili mwanamke ama katika uwezo wa kifedha.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Kila mmoja amepewa daraja tofauti.
Watu wanatofautiana malazi, katika malazi, matumizi, kujukumika.
Kwa hiyo malazi kabisa, matumizi kabisa.
Naam.
Kwa hiyo ukipata mwanamke ambaye tayari ameshakuwa na affairs zingine zingine,
Ndio.
utakapokuwa naye na usimfikishe katika kile kiwango ambacho
Atakuwa anakupima, je, huyu Bujra atafikia pale?
atafikia pale kwa Selemani, alikuwa na Selemani, alikuwa na Rashidi, alikuwa na nani na Mwachidudu.
Kwa hivyo naam, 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 naam. Au Mwakidudu.
Je, atafika kwa Mwachidudu huyu Bujra? Pale nitakaposhindwa mimi kufika, mwanamke ni ngumu sana kumwambia mwanamume kwamba hukufika, kwa sababu hii kwanza wanaume huwa inatukata, inakudemoralize.
Na hukufika. Na kuvunja moyo.
Kwa hiyo option ya mwanamke atakayokuwa nayo ni kwenda kumtafuta mwingine ama kumtafuta yule yule Mwachidudu ambaye alikuwa naye, bwana mimi nataka kukuona namna hii na hii.
Yule wa kwanza.
Sasa kuechelea hayo, ndio maana nikaprefer nipate mwanamke ambaye atakuwa ni bikra, kwa sababu nguvu zangu itakuwa yajua nguvu zangu peke yake, hajui nguvu za mtu mwingine.
Hajui za mwingine. Na
Kwa hiyo mimi nilipendelea nipate bikra, sababu kubwa ni hiyo.